Kama siku mbili zilizopita, mshambuliaji wa Senegal Krepin Diatta alifanya mahojiano na Radio France International RFI. Sasa hizi ni kile ambacho kimesambaa mtandaoni hata hapa Tanzania ni ile screenshot ya wamemnukuu. Sasa wengi najua hawajui alihojiwa wapi. So napenda niwaambie kwamba haya ni mazungumzo ambayo alifanya na Radio France International na alikuwa kwa lugha ya Kifaransa.
Yeah.
Sasa wengi wameyashare jana. Haji Manara alizungumza, niliona John Bocco pia aliweka Insta story na hizi story zote tumezungumzia na wengine wengi by the way. Sasa leo waziri wa utalii, maliasili na utalii, Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangallah ameshare pia hiyo screenshot inaonyesha nukuu ya Krepin Diatta akilalamika kuumizwa na jinsi ambavyo ametukanwa mtandaoni na akina nani walimtukana wa Tanzania baada ya game ya kwanza kabisa ufunguzi ambapo Taifa Stars ilipigwa bao 2-0.
2-0.
Sasa leo waziri wa maliasili na utalii huyo Dr. Kigwangallah amepost pia na kuweka sasa maelezo haya. Kaandika Kiingereza, kwa hiyo nitakuwa nasoma kidogo kidogo nikitafsiri inavyowezekana. At the end of the day, we are Africans born and raised in Africa where it all began. Kwamba mwisho wa siku sote sisi ni Waafrika, tumezaliwa na kukulia Tanzania kule ambapo kila kitu kilianzia. All humans originated in Africa before sprouting to other countries, kwamba to other continents, kwamba binadamu wote walianzia, asili yao ni Afrika kabla ya kusambaa katika mabara mengine. The boundaries between our countries are artificial. They were actually created by colonialists, kwamba mipaka kati ya nchi na nchi ni ya kutengeneza, ambayo hakika ilitengenezwa na wakoloni. When we look at them, we should actually be reminded of the inhuman treatment that our forefathers received from the colonialists. Kwamba tukiangalia inatakiwa itukumbushe matendo mabaya ambayo mababu zetu walifanyiwa na wakoloni. We are supposed to be one country, one people. Some African tribes descended downwards from the Niger Delta to Tanzania, and others ascended from the land of Shaka Zulu to Tanzania, including my forefathers. Kwamba wote ni kabila moja la Afrika, wengine walitoka Niger, ile delta Niger kuja Tanzania, wengine wakatoka ardhi ya Shaka Zulu kuja Tanzania, wakiwemo mababu zake. How can we be different? How can we mock our brother such that he feels this low? Kwamba tunawezaje kuwa na utofauti, tunawezaje kumdhihaki kaka yetu kiasi ambacho anajisikia hivi? In Tanzania, originally it was just a joke by some of our people to console themselves for our loss, but nothing serious except for some few nincompos, amepiga bomu hapa, who meant insult to our very own brother, our fellow African. Kwamba kwa wengine ilikuwa ni namna tu ya kujiliwaza baada ya kupoteza, haikuwa serious sana, lakini kwa wengine walimaanisha kumtukana huyu Mwafrika mwenzetu. Following this, I have decided to invite Mr. Krepin Diatta, I mentioned hapa, to a fully Tanzanian government-sponsored tour of our tourist attractions, including the mighty Serengeti, Africa's best national park 2019, and Africa's largest game reserve, the Selous. Kwa hiyo hapa anasema ameamua kuchukua uamuzi huo wa kumwalika Krepin Diatta katika safari maziara ambayo serikali ya Tanzania itaigharamikia kila kitu 100% kwenda kutembelea mbuga ya Serengeti, lakini vile vile Selous, na akaweka hapa hashtag Tanzania Unforgettable na zingine nyingi. Sa hiki kwa kweli ni kizito.
Yeah.
Mnaonaje?
Kwanza nimpongeze waziri kwa alichokifanya, kwa sababu mpaka Diatta amefikia kulalamika kwenye vyombo vya habari kuweza kuongea kupitia interview ambayo aliifanya, ni jambo ambalo limemgusa. Of course kama huku kwetu tunasema ni masihara ilikuwa inafanyika, lakini Wabongo tena wanaga masihara madogo, unajua imekuwa too much. Wengine wakaanza kumkejeli kutokana na rangi yake na vitu vingine kama hivyo, sura by the way, muonekano wake na vitu vingine. Of course ni kitu ambacho binadamu yoyote lazima ajisikie vibaya. So kwa alichokifanya waziri ni kama sasa kufuta yale maovu ambayo mashabiki wa Kitanzania wameyafanya, kama ni sehemu tu ya kutafuta msamaha na kutengeneza ile ama kufuta ile image mbaya ambayo ilikuwa ishaanza kutengenezwa kwa Afrika, especially wa Tanzania ambao tumekuwa tuna dhihaki ndugu yetu Diatta.
Mimi mwanzoni ilivyoanza sikudhani kama pengine ingekuwa kubwa sana. Yaani kwa siku ya kwanza the way ambavyo Watanzania walikuwa wanamshambulia jamaa mtandaoni. Walianza polepole kuposti posti, lakini pia wakaenda kwenye peji yake wakaanza kumshambulia mule. Sasa imekuwa ni kubwa sana, na kama anavyosema Chris hapa, kwa mtu wa kawaida binadamu, ukiona kama mwenzako anakudhihaki inaumiza. Na ukizingatia hii ni game, hii ni michuano ya kawaida tu, umeona, ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida binadamu yote lazima itamuuma sana na atajisikia vibaya. So kwa waziri kufanya kitu kama hichi ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwake pia itamfanya ajisikie basi, umeona, kuwa na moyo pengine wa kusamehe na kuwa sawa. Lakini hii pia itafanya hata kule kwao, kwa sababu yule ni Msenegal. So pengine hata raia wa kule wakafahamu kwamba Tanzania umemdhihaki jamaa, kuna kutengenezwa hata matabaka fulani kati ya Tanzania na taifa lake kwenye michezo. Kwa hiyo kufanya hivi waziri anatuliza hali kuwa mbaya zaidi pengine kwao na kwetu, lakini pia kwake yeye kujisikia vizuri na kusamehe kila kitu yani.
Yeah. Lakini pia ni pongeze sana Dr. Kigwangallah. Yuko very creative sana katika namna anavyofanya kazi. Mara nyingi sana amekuwa akiona opportunity, namna ambavyo anaweza akaingiza utalii, kutangaza Tanzania katika situation ambayo mtu mwingine sio rahisi kufikiria. Sasa hapa ameua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana kwamba amemliwaza Diatta lakini pia ametangaza utalii.
Hiyo moja.
So akija hapa Diatta ni kitu kikubwa sana unajua.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile kwa niaba ya taifa zima ameomba radhi.
Yeah.
Unajua hii ni sawa na kusema kwamba ninawaombea radhi wa Tanzania wenzangu kwa matusi ambao na kejeli tulizokutumia, kwa sababu ukienda katika peji ya Diatta utaona jinsi ambavyo Wabongo walikuwa wanamshambulia matusi, unajua zile kitu kibaya sana ikiwa kwa kweli ni sio kitu kizuri.
Yeah.
Na ukiona kwa sababu kwanza huyu ni dogo, huyu sio mtu, bado kijana
Na miaka
Yeah.
mdogo sana, unaona.
20, 22
Yeah.
Kwa hiyo bado matusi kama haya hawezi akavumilia.
sijui.
Na kwa watu, kwa wanasoka sio wasanii ujue. Wasanii wanatukanagwa kila siku, lakini wanasoka kukutana na pressure kama hii inamkata, yani what is this, mimi nimekosea nini yani mpaka na deserve matusi kama haya.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli Dr. Hamisi alichokifanya ni kitendo kizuri sana, na naomba basi ili hii offer Diatta ipokee vizuri, na naamini pia atatumia njia nyingine nzuri zaidi ya hapa, kupitia mtandaoni, kupitia serikali kwa serikali, kupitia balozi ya Senegal, anaweza akapitisha barua rasmi ya kumwalika Diatta na siku moja akaja. Na ukizingatia kwamba Diatta anacheza ligi moja na Samatta,
Nasema
Samatta,
unajua zile.
yeah.
yeah.
Kwa hiyo wakifika kule ni ndugu hawa, wote
Wanajuana, yeah.
Kabisa.
wametoka Afrika, na sasa hivi unajua wana hiyo connection tayari, wameshacheza mechi ya AFCON,
Yeah.
Mechi moja, yeah, hivyo.
walipangwa group moja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ka connection fulani hivi kazuri sana kati ya Diatta pamoja na Tanzania. Kwa hiyo yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Unaona kwa mfano, ukiona jinsi ambavyo bond kati ya Kenya na Tanzania ni kubwa, huoni Watanzania wakiwatukana wa Kenya, kwa
Wa Kenya. Yeah.
Kenya, yeah.
sababu sisi hatuko hivyo yani.
Yeah.
Lakini tukumbuke pia kama alivyosema hapa Dr. Hamis Kigwangallah kwamba Afrika ni moja, tumetoka katika asili moja. Unaona Senegal wenyewe pia ni ndugu zetu. Na ndio maana ukiona katika yale maelezo aliyosema huyu Diatta, alisema nashangaa kuona my African brothers wananitukana, wananikejeli. Anasema mimi ningefurahi zaidi nipewe moyo, unaona eh? Lakini anapata matusi. Kwa hiyo ni noma.
Kweli.
By the way, nasema hii mbali tu na kumliwaza itamsaidia hata Diatta. Unajua sasa hivi amekuwa anajulikana sana. Watu wengi ambao walikuwa
Yeah.
Yeah.
hawamjui, hii imempa
Kabisa kabisa kabisa.
Maarufu, yeah.
umaarufu sana. So pengine ategemea kupata endorsements, vitu kibao sana vinaweza vikafunguka kutokana na hii opportunity.
Ina faida kubwa sana hii pia iliyotokea.
Yeah. Yeah, na hata hivi kuja Tanzania tayari na maana awareness ya nchi nzima ameichukua. Unaelewa zile, ame create awareness kwenye nchi nzima, like nakuja na Watanzania sasa hivi wanamjua kwamba Diatta atakuwepo hapa kwenye kutembelea mbuga zetu. So unaweza kaona ni opportunity nyingine ambayo inazidi hata yeye kumpush kwa umri wake na kuendelea kuifanya career yake iwe zidi kuwa amazing.
Sema pia Watanzania tujifunze kitu kimoja, yani hakuna sababu ya kumtukana mtu bila kosa. Yani kwa mfano mtu kama Diatta hakuna kosa lolote ambalo kafanya. Kwa hiyo kwenye matumizi ya mitandao tuangalie pia. Mshambulie mtu panapo na kosa, lakini hakuna kosa lolote, basi Watanzania tunakwenda kumshambulia. Kiukweli kikawaida yani haipendezi. Kwa hiyo kuna haja ya kujifunza jinsi gani ya kutumia mitandao kuwashambulia watu kama hao.
By the way, wanasema netizens wanatumia mitandao ndo walivyo.
Yeah, netizens.
Yani hiyo ni kitu ambacho hutaweza kuja kukibadilisha.
Huwezi kukizuia.
Yeah.
Ni ngumu sana kucontrol akili za watu.
Ni wapi, by the way, nikukumbushe, na kushindwa kukumbuka timu iliyocheza na Denmark katika mechi ya kombe la dunia. Tunajua kuna Mtanzania Babake ni Otanga na Yusuf.
Yeah, namjua.
Yeah.
Namjua huyo jamaa.
Aliposhinda alifunga ile goli, alitukanwa sana na hii timu pinzani, ilikuwa si timu gani?
Yeah.
Kama unakumbuka mwana SNS unaweza kunikumbusha, lakini pia nakumbuka nilikuwa nikienda kwenye peji yake ya Instagram nilikutana na watu wanamtukana sana hivi hivi kama ilivyotokea kwa Diatta, na wenyewe wakawa wanampa ile ubaguzi, maneno ya
Yeah. Yeah.
Yeah.
kibaguzi na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo kama ulivyosema Chris, ni kwamba ni ngumu sana wa
Ni ngumu sana.
Ngumu sana, ngumu.
netizens kuweza kuwa control kwa sababu wanakuwa na mhemko na vitu kama hivyo, unaona.
Yeah.
Yeah, kweli.
Lakini yes, sometimes inabidi ku apply tu binadamu. Unaona mtu kama huyu ambavyo anajisikia sasa hivi, sisi ndio tumeonekana tena tu dhambi zote sasa tunazibeba sisi.
Yeah, sure. Tunabeba sisi.
Wote sisi ya.
Na yeye nao amesema Mungu ni mkubwa zaidi, naamini kile alichokisema hakitabadilisha.
Yeah.
Kwenye kauli yake amesema hivyo kwamba hakitabadilisha chochote, unaona.
Kabisa. Yeah.
Na nadhani pia itampa motisha zaidi ya kusonga mbele kwamba hao walikuwa wananichukulia poa, sasa nitafanya kazi kwa bidii zaidi nifike mbali. Na wanasema kwamba Man United wanamtaka, sio?
Na iko vizuri, yule dogo.
Na atapata sasa hivi timu nyingi sana zitamtaka kwa sababu kwa umaarufu ambao ameupata, yeah,
Ete kwa lile shuti tu lile.
Nimemshuhudia pia kwenye kombe la dunia.
lile moja tu.
Yule dogo yule yule alikuwa na balaa.
Huyu huyu alicheza kombe la dunia.
Huyu huyu ndio. Yeah.
Ile msimu uliopita.
Yeah.
Okay.
Mwili wake mdogo mdogo hivi. Huyu jamaa yuko vizuri.
Okay.
Alicheza kombe la dunia.
By the way, michuano hii ni michuano ambayo inawapaga sana mashavu wachezaji wengi kwa sababu unakuta hawa mascout wa vilabu vingi wanakuwa wanatembelea, wanatazama haya mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna wale wachezaji ambao wanang'aa kwenye michuano kama hii, lazima tu wanapata nafasi. And of course mimi sishangai klabu yoyote ikimtaka Diatta sasa hivi.
Lakini sio Diatta tu, by the way. Bana, tulikuwa tunaongea jana kuhusiana na Aishi Manula.
Aishi Manura, I say
Manula yule jamaa hastahili kucheza hizi klabu zetu ndogo ndogo hizi.
Yeah.
kabisa.
Anatakiwa aende majuu acheze kwenye klabu kubwa kubwa, maana sio kwa talent ile, sio kwa kuhangaika vile kwa timu yake.
Yuko vizuri sana. Yeah, yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri sana.
Yeah.
Hata kwenye game na Senegal, ile game ya kwanza alichomoa
Uliona
Katusevu sana.
mchomo mmoja huo ulikuwa
Aliokoa mipira mingi sana migumu.
Katusevu sana.
ndani.
Na uliona alivyokuwa anaumia ile mechi ya
Yeah.
Yeah, yeah.
jana, lakini kwa sababu ya uzalendo akavumilia tu.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo pia hiyo imempa exposure Manula na wengine ambao wamejitahidi. So asanteni sana wana Essence kwa support yenu kama kawaida.
Yeah.
Una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa Dr. Kigwangallah pamoja na offer aliyompa Diatta? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.